Katika kaunti ya Embu wamelalamikia ukosefu wa dawa katika hospitali za eneo hilo, huku wakidai kukosa kukidhi gharama ya kununua dawa hizo katika zahanati za kibinafsi. Wakizungumza katika hafla iliyoandaliwa na mbunge wa eneo hilo Geoffrey Ruku, wakazi hao wamedai kutopokea huduma wanazohitaji katika vituo vya afya, jambo lililotia mkazo na mbunge huyo ambaye anawelaumu uzembe katika sekta hiyo muhimu, huku akitoa rai zake kwa waziri atakayepata fursa ya kuhudumu katika nafasi hiyo ili kuboresha aweze kuwafaa Wakenya wote.
Watu wengi wako na presha za macho ambapo tumewaadvise vile wanafaa kufanya na tukawapatia dawa.
Wananielezea vile wanaumia juu ya magonjwa tofauti tofauti, hawana pesa, mahospitali haina dawa. Ndiyo tunauliza wale ambao wako na jukumu ya kuhakikisha mahospitali yetu iko sawasawa, iko na madawa. Jameni, lazima tufanye kazi na bidii. Yule ambaye waziri alikuwa anafanyiwa vetting jana na mbunge wa Minister of Health, lazima tumwelezee mapema mapema ya kwamba kuna changamoto katika sekta ya afya katika nchi yetu ya Kenya.
We continue urging them to continue having lifestyle checkups so that we can preempt anything that could be coming.
So, kuna watu wengine wanakuja wanaenda kutengeneza mpaka kutibiwa macho na waoni dawa za macho. Sasa nimeshukuru Mheshimiwa Ruku juu ya kutuletea mpaka watu wa Lions wametibu watu macho.
Huwa naenda hospitali ya Siakago, hakuna matibabu mzuri huko. Unaenda huko hakuna madawa, sijui kwa nini, na unaambiwa kuna dawa. Sasa leo nimekuja hapa ndio hii imeandikwa imeletwa hapa na Ruku, MP wa Mbeere North.
Tukitoka kwa mtazamaji, tunafululiza hadi katika maeneo ya Lamu ambapo